Kusahihisha. Mungu ni mwenye neema sana, ametufanya vijana, ametupa fursa ya kuweza kuzungumza. Hivyo basi tunapenda tutumie nafasi pale tunapokuwa tunazungumza na vijana wenzetu, tujaribu kushauriana katika mambo ya heri na tuweze kujua kwamba kama kuna ahadi za uongo basi tuweze kuziepuka. Ni mambo ambayo huwa yanachangia sana kutupotezea ramani na kututoa mbele ya uwepo wa Mungu. Kunapokuwa na ahadi za uongo, kama kijana unatakiwa kusimama kwa uwezo uliopewa na Mungu wa kuwa na fikra, na napenda niwashauri vijana wale ambao wako upande wa Mungu na wasiokuwa upande wa Mungu waweze kujua kwamba ukiwa upande wa Mungu uko mahali salama na unatakiwa kufuatilia neno ili linapokuja neno la uongo basi uweze kulifanyia kazi na ujue namna ya kuliepuka. Nikiweza kuzungumza kitu kimoja, kunapokuwa na shuhuda za uongo, ni hasa sisi vijana tunakumbana na mambo mengi sana mno. Vijana ni watu ambao huwa tunadanganywa kuliko kawaida. Unakuta kijana labda katika maisha ya kawaida anajaribu kumdanganya kijana mwenzie, hasa tuseme katika mahusiano. Unakuta kuna watu wanaanzisha mahusiano kimapenzi. Unakuta kijana wa kiume anamtafuta binti wa kike, anaanza kumdanganya. Hapo ndo zinapokuja zile ahadi za uongo. Ana nafasi ya kumwambia kwamba mimi labda ni msomi, nimesoma mpaka chuo fulani au nimetembea nchi fulani. Anajaribu kujiwekea CV kubwa, wakati ni uongo, ili mradi tu aweze kumlaghai yule binti na kumsogeza karibu yake na kuweza kutimiza yale anayoyahitaji. Lakini pia tunaposema kwamba ahadi za uongo tunatakiwa tuzichunge na kuziangalia, sisi wenyewe hatuwezi. Ni lazima umsogelee Mungu na uwe karibu na Mungu, kwa sababu kila anayetamani kudanganya huwa anatamani kufanikiwa, na ni lazima atatumia maneno ambayo yatakushawishi wewe uweze kumsogea, umsogelee karibu sana, ili aweze kutimiza lengo lake. Kwa hiyo ili uweze kuyaepuka, ni lazima usimame vizuri katika mstari wa Mungu. Tunatazama hata mabinti wa kike nao pia wana namna wanavyodanganya vijana wa kiume. Unakuta binti anaweza kuwa ni wa kawaida, elimu yake ya kawaida, lakini anapomhitaji kijana fulani, basi hutumia hata njia za udanganyifu. Watu tunawaona wanaamua hata kukodisha magari. Binti amepata labda uwezo kidogo, anakodisha gari, anatembea, anakuwa akipitapita zile sehemu ambazo amemwona kijana anahitaji kumdanganya. Anaweza kamwambia mimi ni binti nilizaliwa kwenye familia za kitajiri na nina ofisi zangu sehemu fulani, labda mjini, zinafanya kazi vizuri, zinaniingizia kipato, akiwa na lengo la kumlaghai yule kijana ili akiwa karibu naye aweze kutumika tu upande wa yule binti.
Mwalimu Juma, Mwalimu Masniga, juma lililopita tuliangalia sana faida na hasara, na hapo umezungumzia kidogo.
Ndiyo, ndiyo,
Unazungumziaje? Kwa sababu ulimwengu unakusikia. Kumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 27 inazungumzia juu ya ahadi ya uongo aliyoitumia Yakobo.
Ndiyo,
Unazungumziaje labda kwa sisi kwa wazazi wanapohusishwa na hizo ahadi za uongo? Unakuta mtu labda nikuweke wazi hapo mwalimu, unakuta kijana wa kiume au kijana wa kike labda ameenda, labda amekutana na wazazi fulani, alafu akampeleka kijana wa kiume kwamba jamani, hao ndio wazazi wangu, kumbe sio.
ndiyo, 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 ndiyo,
Umeona eh? Au binti akamdanganya kijana wa kiume akamwambia hao ndio wazazi wangu, kumbe sio. Umeona? Wazazi, juma lililopita wazazi wameshutumiwa.
Ndiyo.
Unazungumzaje juu ya eneo la wazazi kushutumiwa kwenye ahadi hizo za uongo? Kwa kifupi kidogo, alafu tumpe mwalimu Godfrey, alafu tumpe na msikilizaji ili wasikilizaji waweze kupiga simu. Unazungumzaje juu ya hilo la wazazi kuhusishwa na hizo ahadi za uongo?
Ni kwa kiasi fulani wazazi nao huwa wanahusika, kwa sababu mzazi, mtoto atakapokuja kukutambulisha kama mzazi wake na hali ya kuwa utaelewa wewe siye mzazi uliyemzaa, tayari umehusika moja kwa moja.
Asante sana.
Na huwezi kulikwepa hilo, kwa sababu wewe kama mzazi, kama kuna mtoto wa kiume au wa kike amekuja kukutambulisha kama mzazi wa kijana mwenzie, wewe unatakiwa kuhoji zaidi.
Unanitambulisha kama mzazi, mna lengo lipi? Mnataka kufanya nini? Ukihoji ukaona wako kwenye njia zinazostahili, unaweza ukakubali au ukakataa pia, ukajaribu kutoa maelekezo kwamba kama mnahitaji kitu fulani, na kama ni cha faida hata mbele za Mungu au mbele za jamii, unaweza ukawapa maelekezo kwamba ni njia zipi watumie ambazo ni sahihi ili uweze kuepukana na hilo la kuhusishwa kwenye ahadi za uongo, kwa sababu kama utashiriki kama mzazi na mambo yakawa tofauti, utashutumiwa moja kwa moja na utakuwa umeingia kwenye hatia.
Na ni madhara gani huyo mzazi sasa ambaye atapata dhara gani? Kwa kifupi sana, dhara gani huyo mzazi anayehusishwa kama ni mzazi kumbe sio mzazi, dhara gani anaweza akapata yeye au na kwa familia yake au na kwa watoto wake?
Nakushukuru sana mtumishi. Kijamii, kihali ya kawaida, kiduniani inawezekana madhara yasiwe makubwa, lakini mbele za Mungu kuna madhara makubwa sana, kwa sababu ni dhambi kubwa mno ya udanganyifu. Dhambi ya udanganyifu ni kubwa mno, kwa sababu kama mzazi ukishiriki kwenye dhambi, elewa kwamba lazima dhambi hiyo itakutafuna tu, iwe isiwe. Kwa sababu tukiangalia hicho hicho kitabu cha Mwanzo 27 tunaona kuna mzazi pia hapa alihusika, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza.
Baba yake Yakobo.
Ndiyo, yeye ndo alidanganywa na akawa amehusika moja kwa moja. Tunaangalia hapa, ilikuwa labda tuseme tukianza kusoma labda hapa Mwanzo 27. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukawinde mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendavyo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Tunaona hapo alikuwa, tumeliona ili andiko, huyu mzee alikuwa anahitaji kutoa baraka na baraka zilikuwa zinakwenda kwa mtoto. Lakini hapa tunaona mama alisikia ile baraka zinazotaka kutoka pale kwa baba kwenda kwa mtoto. Lakini sasa mama akageuza kile kilichofanyika, akahamisha baraka zilizotaka kuja kwa yule mtoto aliyekusudiwa ambaye ni Esau, zikaenda kwa Yakobo.
Zikaenda kwa Yakobo.
Kwa hiyo mama pale alihusika, baada ya kusikia vile akahamisha, alihusika, lakini laana ilimtafuna vibaya mno.
Kwa hiyo unasema dhara la kwanza kama ukihusishwa ni ukijifanya ni mzazi ni laana kwa.
Ni laana kubwa mbele za Mungu, na laana,
Unasema kwa mzazi na kwa watoto wake pia.
yes, mpaka kwa watoto laana huwatafuna mpaka kizazi kizima.
Asante sana. Haya sio maneno yangu, ni kwa maneno ya Mwalimu Masniga. Mwalimu nani tena?
Fortunatus, na si mimi peke yake, ni maneno ya Biblia, maneno ya kitabu kitakatifu cha Mungu.
Asante sana.
Njia ya kijana.
Njia ya kijana.
Jinsi gani kijana asafishe njia yake?
Njia ya kijana.
Jinsi gani kijana asafishe njia yake?
Haya, nina mwalimu mwingine hapa studio. Walimu wamekuwa wakali kweli. Asante sana Mwalimu Masniga kwa maneno yako ya hekima. Na kwenda kwa Mwalimu Godfrey, Mwalimu Godfrey Godface Godwin. Asante Godface Godwin. Karibu, una lipi la kusema katika mada hii na kipengele tulichofika, kipengele cha ahadi za uongo? Mwalimu Masniga amezungumza akasema, wewe ambaye mzazi, kwa sababu juma lililopita wazazi walishutumiwa kwamba wanahusika na hizo ahadi za uongo. Umeona? Mwalimu Masniga akafafanua na kusema kwamba kumbuka, wewe mzazi ambao unahusika hivyo, kwamba na wewe laana itakupiga.
Umeona, na watoto wako pia, amesema na watoto kwa sababu kumbuka na watoto wa kike pia, na watoto wa kiume pia kama hao. Wewe unazungumzaje juu ya ile ahadi za uongo kwa vijana? Nakumbuka tunasimamia kitabu cha Mwanzo sura ya 27.
Mtangazaji, kwa upande wangu mimi hapa, tukirudi katika kitabu hiki cha Mwanzo mlango huu wa 27, tuangalie kuanzia ule mstari wa 5 jinsi neno linavyosema. Anasema, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Mstari wa 6, Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Tunaona hapa ya kwamba mzazi amehusika kwa kiasi kikubwa au kwa kiwango kikubwa kumshawishi au kumwekea msingi mtoto wake kwamba afanye lililo ambalo si mapenzi ya Mungu. Lakini ukiangalia hapa katika maandiko haya ni kwamba mzazi amehusika kumwekea msingi wa ndani ya Yakobo wa kusema uongo kwa baba yake na kuja kutafuta zile baraka ambazo ilikuwa iende kwa Esau. Na tunaona katika kile kitabu cha Zaburi jinsi anavyosema Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama msingi ukiharibika mwenye haki afanye nini? Hili ni swali, na unakuta katika jamii tulionayo ya sasa, wengi wa vijana msingi walio nao unakuta kutokana na yale malezi walioyapokea wanakutana na msingi ambao sio mzuri. Na katika kipengele hiki tunachoendelea nacho katika mada hii ya ahadi za uongo kwa vijana, wingi na wengi wa vijana wamekuwa wakiahidiana ahadi za uongo katika maeneo mbalimbali. Lakini tukiangalia sana katika eneo la mahusiano yao,
Haswa kwenye eneo la kwa umebezi eneo la mahusiano leo.
nitaangalia hilo eneo la mahusiano.
Asante sana.
Katika eneo la mahusiano, ukijaribu kuangalia hiki ambacho Yakobo alipanda kwa ndugu yake kumdanganya babaye kwamba yeye ni Esau na si Yakobo, utaona kwamba alipoenda hata kwa wale ndugu zake, ukiendelea kusoma kitabu hiki utaona aliondoka kwa mjomba wa mama yake, na alipofika kule alienda akamwona binti ambaye alimuhitaji kama mwenzi wake wa maisha, kama mke wake.
Kama mke wake.
Na baada ya hapo tunaona ya kwamba yule baba alimwambia vema, huyu awe mkeo. Tunaona pale walikubaliana miaka 7 amtumikie, akienda kumtumikia kuanzia kufuga wale wanyama wake. Lakini mwisho wa miaka 7 tunaona ya kwamba na yeye alipokea kile alichodanganya. Alibadilishiwa, badala ya kupewa Rebeka alipewa Lea.
Kwa hiyo naye alitumia ahadi za uongo, naye akapokea kile kile.
Hey, neno linadhibitika pale pale kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio.
Kwa hiyo kama kijana ni vema sana kuangalia ahadi unazotoa, aidha ni kijana wa kiume au kijana wa kike, angalia msingi unaojiwekea, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta ya kwamba unavuna kile ulichokipanda. Kwa mfano, unajikuta vijana wa leo unaona kwamba wanaweza tu wakadharau wazazi wao kwa namna moja au nyingine. Anakutana na binti, anaona kwao ni kijijini, ni mbali, anaona mazingira ya nyumbani ya kule kijijini, haiwezekani kumpeleka huyu mchumba ambaye nimempata mjini kama mke wake mtarajiwa. Anatoa sababu za kila namna, anasema bana, kule kijijini hatuwezi kufika kule, kwa hiyo tutafute wazazi. Kwa hiyo unajikuta hawa vijana wanapeleka pako kwa mchungaji, kama wanafikia eneo la kuoana, wanatambulisha wazazi ambao sio wazazi rasmi.
Asante sana Mwalimu Godfrey
Godface Godwin.
Godfrey Godwin.
Asante.
Njia ya kijana.
Njia ya kijana.
Jinsi gani kijana asafishe njia yake?
Njia ya kijana.
Jinsi gani kijana asafishe njia yake?
Hakika leo natamani kipindi kisiishe. Natamani Mungu akishika hizi dakika.
Kwa jinsi ambavyo nabarikiwa na walimu ambao niko nao katika studio. Mwalimu nani Masniga, tukumbushe jina lako lile lingine.
Fortunatus.
Mwalimu Fortunatus nani?
Fortunatus Nkatula
Fortunatus Ngatura au kwa jina la
la
kazi ya usanii Mwalimu Masniga.
Masniga,
Haya, umezungumzia wazazi, nakupa nusu dakika.
ndio.
Umezungumzia juu ya wazazi kwamba laana itawapiga. Sasa bado tuko kwenye ahadi za uongo, na Mwalimu Godfrey Godwin amezungumzia kwamba yeye anazungumzia.